Okay, time ya kucheki Instagram post ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi naitwa Leila Swed, Latty, unaweza kaniita hivyo kwani inakuwa sio mbaya. Kumbuka kwenye Instagram post utapata habari mbalimbali za mastars zinazotrend katika mtandao pendwa wa kijamii wa Instagram. Oi, hivi nalikumbuka lile kundi la muziki wa R&B nchini Tanzania? Yeah, nazungumzia Wakali Kwanza, wakina Jocelyn, wakina Makamua. Kipindi fulani hivyo walizingua sana madada mpaka madada wakawa like, dai bwana. Jocelyn tumeona akijaribu jaribu kurudi katika game ya muziki, lakini kama Kamua hivi kasizi. Nimeona Makamua leo asubuhi katika Instagram yake ameposti kwamba yeye ndo Crown pekee alobakia, hivyo siku si nyingi anatarajia kutoa ngoma. Kumbuka Crown kama king fulani hivi. Je, Makamua ni king kuliko Kiba? Story inayofuata inatoka hapa hapa, inamkuta mwanadada Kigori, namzungumzia Shilole aka Shishi Trump, Shilole the bad girl. Yes, kwenye ukurasa wa Instagram Shilole amepanic kwa yule Uchebe fake ambaye amekuwa anatumia jina la mpenzi wake mpya Uchebe na kudai kwamba yeye na mpenzi wake bwana kama design wameachana. Unajua bwana, ukimsupport mwanamke anakuwa hajari mara bla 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 bla. Shilole kaamua kumtolea uvivu Uchebe feki na kumwambia aache kutumia jina hilo, na hilo sio jina la akaunti ya mpenzi wake huyo. Hii imekuwa mara nyingi sana ikitokea mastaa majina yao yakitumiwa na watu wengine, wamekuwa wakitengenezewa akaunti fake, wengine mpaka wakijaribu kuwatapeli watu. Tumeona msanii kama Beka Flavour ikimkuta tatizo hilo, ambako aliweza kukaa polisi kwa masaa kadhaa, lakini aliweza kuachiwa. Hii ni baada ya mtu mmoja kudai yeye ndo Beka Flavour, akatapeli tapeli watu, akatumiwa mtonyo, kumbe Beka Flavour maskini wala hata hajui. Wakati nchini Kenya wakijiandaa wao kwa ajili ya uchaguzi mwingine wa urais, lakini tumeona mwanadada Huda yeye akifurahia kwamba akaunti yake ya Instagram imekuwa verified. Yes, ni mara chache sana mastaa anakuwa anafurahia hali hiyo. Hii imekuja baada ya Huda bwana kuanzishiwa akaunti fake yale yale ya Uchebe. Huda bwana amefurahia baada ya akaunti yake ya Instagram kuwa verified, na hivyo mtu mwingine hatoruhusiwa kutengeneza akaunti fake na itakuwa inafahamika labda fan of Huda, fan of none, lakini this time bwana Huda anakuwa verified. Hii inakuwa ngumu kidogo kwa mwanadada Vera Sidika ambaye yeye akaunti yake ilihakiwa na ameanza kurudi kwa speed. Huda mpaka sasa amewafollow watu 30 tu na tayari ana watu zaidi ya milioni 1 wakimfuatilia katika akaunti yake hiyo ya Instagram. Pia ana vitu alivyoviposti zaidi ya 200 katika akaunti yake ya Instagram. Cha msingi ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Bongo5 na kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Kumbuka Bongo5, home of entertainment.